Ninaitwa Neema Joseph Kitila, ni mwanzilishi wa BlessOven ambayo inashughulika na masuala ya keki na mikate na bites za aina mbalimbali. Hapo mwanzo nilikuwa mwajiriwa wa shirika lisilo la kiserikali ambalo lilikuwa la Afrika Mashariki, ila baadaye niliamua kuacha. Niliresign miaka 4 iliyopita baada ya kuwaza kwamba kwa nini mimi kama mwajiri kwa wakati huo nisiwe mwajiri kwenye kitu ambacho kinanihusu mimi, ambacho naweza nikawarithisha hata watoto wangu. Kwa hiyo nikaamua kuacha kazi na kuanzisha bakery ambayo inaadili na mambo ya mikate, keki na vitafunio vya aina mbalimbali. Shughuli hii ya uandaaji wa keki nilianza nikiwa bado kazini, nikiwa bado mwajiriwa, na nilikuwa ninauzia wateja ambao walikuwa ni wale wale nilikuwa nafanya nao kazi na wengine ambao walikuwa wananizunguka mahali hapo kwa wakati huo. Lakini nilivyokuja kuamua kuacha kazi na kudili na hii shughuli tu, niliamua kwenda shule Nairobi, kwenda kuongezea huu ujuzi ili niweze kuwa tofauti na vile ambavyo kila mtu anafanya, niweze kuandaa kitu ambacho kinaweza kuwa kizuri kwenye soko na ambacho kitavutia tofauti na vile ambavyo nilikuwa nafanya na ambavyo ninaona sehemu nyingi kinafanyika. Na niliamua kuchagua hii biashara ya keki, japokuwa huko nyuma nilishawahi kujaribu kufanya biashara mbalimbali. Nilishawahi kuwa na saluni, nilishawahi kuwa na maduka haya yanayouza vitu vya rejareja na vitu vingine vingi, lakini niliamua kuangukia kwenye keki kwa sababu mimi binafsi napenda furaha. Kwa hiyo niliwaza, nikafikiria, nikajua keki ni kitu cha furaha, na mara nyingi watu wanatumia gharama nyingi kutafuta furaha. Kwa hiyo nilijua keki ni kitu ambacho kitafanya nifanye biashara, kwa sababu mtu hata kama ana kipato kidogo, lakini muda mwingi huwa anafikiria kuna mtu wake maalum ambaye atampa furaha. Mfano birthday za mtoto, mzazi atapenda sana amfurahishe mtoto na mtoto atahitaji kupata keki. Kwa hiyo hata kama mtoto hatanunuliwa nguo, lakini atanunuliwa keki. Kwa hiyo hapo nakuwa mimi kwa namna moja au nyingine nimefanya biashara na nimewalenga watu wote, kwa sababu kuanzia mtu wa chini mpaka wa juu kila mmoja anahitaji furaha. Japokuwa nilikuwa ninaandaa keki hata kabla sijatoka kazini. Sasa baada ya kwenda kuongezea elimu hiyo huko Nairobi, nilichokipata kule ni keki ambayo katika uandaaji wake unaandaa keki ambayo haiongezewi maziwa wala maji na ina uwezo wa kukaa muda mrefu bila kutumia preservative za aina yoyote. Ina uwezo wa kukaa hata wiki 2 bila kuwekwa kwenye friji na bado ikawa fresh. Ukikutana na hiyo keki ya wiki 2 haiko kwenye friji, lakini ukikata utafikiri ni keki iliyopikwa leo. Na kilichofanya hivyo, nilienda kujifunza uandaaji ambao kuna jinsi ya kuandaa yale mayai. Unapata kimiminika ambacho kinatosheleza kukoroga ile keki kwa jinsi ambayo itafanya ile keki ikae muda mrefu bila kuwekwa kwenye friji na bila kuhitaji kitu chochote kwa ajili ya kuhifadhi. Na ninatengeneza keki za aina mbalimbali, keki za ladha mbalimbali, lakini vile vile tunatengeneza keki kwa ajili ya watu ambao hawatumii mayai, hawatumii sukari, hawatumii unga mweupe na ambao hawatumii unga kabisa. Mfano, kuna keki ambazo zinatengenezwa kwa kutumia yale maboga yanaitwa zukini. Kuna keki zinatengenezwa zingine ambazo zinatumia ndizi. Kuna keki zinatengenezwa vile vile kwa ajili ya wale ambao labda wanapenda, kuna zile zinaitwa, kuna watu wanapenda keki za rangi zile za red velvet, ama watu wanapenda keki za chocolate tupu, ama watu wanapenda zile keki nyepesi, keki za white forest, black forest na kadhalika. Kwa kweli tuna uwezo wa kutengeneza keki za aina mbalimbali kutokana na mahitaji ya mteja. Tukiangalia katika soko, wateja wetu, tuna wateja ambao Hatuchagui wateja. Sisi tunafanya kazi na wateja wa aina yoyote. Mteja anakuja na bajeti yake. Tunamhudumia mteja mpaka yule ambaye anakuja na shilingi 10,000 na anahitaji keki, kwa sababu ameshasikia kwamba keki za pale zina ubora. Naye uwezo wake ni wa shilingi 10,000, lakini anahitaji apate keki ile ambayo anasikia watu wengine wanaipata. Kwa hiyo tunamhudumia. Tunapokuwa na tunaandaa keki zingine, tunaweza tukamwaccommodate ili na yeye asikose keki yetu bora, kwa ubora ule ule, lakini kwa bajeti alionayo. Tunaanza na wateja wadogo ambao ndo wanaweza wanaotutangaza mpaka tunapata wateja wengine wakubwa. Na kwa uzoefu wa kazi hizi, tunafanya kazi na wateja wa aina yoyote, kuanzia hapa wanapotuzunguka na mpaka mikoani. Mfano keki za birthday, send off, harusi, kitchen party, kipaimara, graduation za mashule mbalimbali, na vile vile tumewahi kufanya kazi na taasisi kubwa, mfano NMB Mtwara. Naweza kuchukulia mfano huo. Tumefanya nao kazi miaka 2 mfululizo katika wilaya zao zote za Newala, Tandahimba, Masasi na Mtwara mjini. Na kwa uaminifu wetu huwa tunaweza pia kufanya kazi mikoani, watu wanatutumia pesa, tunapeleka keki kwa ajili ya matukio mbalimbali, mfano harusi, send-off na kadhalika. Kwa maana hiyo, fursa kubwa ninayoiona mimi katika kazi hii ni uaminifu. Na uaminifu ndo unaweza kukupatia masoko sehemu yoyote ile. Watu hata wakiwa mkoani hawawezi kuogopa kwa sababu wanajua wewe ni mwaminifu. Ndo hicho ndicho kinachofanya napata masoko ndani na nje ya mkoa ambao ninaishi. Kila kazi ina changamoto zake. Sasa kazi hii changamoto yake kubwa, mteja anaweza akasahau tukio lake. Anakuja kukumbuka labda muda umeenda, anataka keki. Na wewe sasa, kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo, katika kazi hii ninasaidia kumfanya mtu afurahie tukio la siku hiyo. Unakubali kuchukua kazi ile, japo ni muda mfupi, japo unamuelewesha kwamba labda baada ya masaa 4 utapata kazi yako. Unaacha kazi zote, unaamua kusimama na hiyo kazi ili uweze kumfanya yule mteja wako apate furaha yake ya siku hiyo kwenye tukio lake muhimu. Sasa inatokea kwa sababu hii ni mambo ya jikoni, unaweza ukakuta unamcheleweshea nusu saa. Sasa badala ya kumpa furaha mteja, inabadilika sasa, mteja anaanza kuwa mkali. Bila kujua wewe umeacha kazi zote mpaka umewasha na feni zote ili kufanya keki yake ipoe kwa muda uweze kuipamba. Lakini tunalichukulia kwa sababu mteja ni mfalme. Tunachukulia madhaifu hayo na tunaendelea, tunaomba radhi, tunaendelea na kazi zetu kama kawaida. Niongee kama mama. Unajua, pamoja na kazi za kuajiriwa, lakini kila binadamu ameumbwa ana kitu ndani yake. Kwa hiyo ninawashauri mabinti, vijana wajitafute. Yaani hata ukiwa bado uko kwenye ajira, ukiwa uko kwenye ajira uendelee kujitafuta, uweze kugundua talanta yako ni nini iliyoko ndani mwako. Sio lazima ukafanya keki, unaweza ukafanya kitu kingine ambacho utajisikia kwamba kiko ndani yako na unaweza ukaanza kukijaribisha wakati ukiwa bado uko kazini, ili unajua kwamba utakapoamka unaweza wa kuamka kwa sababu una kale kamshahara ambapo kanaweza kukupa backup. Nisingependa kumaliza interview hii bila kuishukuru serikali kwa sababu imetuwekea miundombinu rahisi kwa sisi wajasiriamali. Mfano mimi BlessOven, ninaweza kusafirisha keki kupeleka mikoa mbalimbali Tanzania kwa kutumia gari kwa sababu kuna barabara nzuri, kwa kutumia ndege. Mfano nimeshawahi kusafirisha keki mpaka Mwanza, Musoma kwa kutumia ya Tanzania. Kwa hiyo serikali kwa kweli imetusaidia sana kurahisisha kuweza kufika mahali kwa muda na kuwahi matukio, kwa sababu kama mnavyojua keki ni kitu kinachoenda na muda na matukio kwa mahali husika. Wateja wetu huwa tunawasiliana kwa kutumia simu ambayo ni namba 0767 450 683 ama 0765 302 135 ama WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ambayo ni 0767 450 683, ama Instagram kwa jina la bless_oven_Kibaha, ama Facebook kwa jina la Neema Kitila. Tunawakaribisha sana.